Fact that sijalipiwa mahari ndo mimi nakuwa ni maid wa watoto wangu.
The fact that hujalipwa mahari inamaanisha kwamba wewe si bibi.
Mimi ni maid sasa.
Exactly.
Maid wa watoto wa nani? Wangu. Watoto nimezaa. Okay, ni kujifanya unajifanya si watoto si wangu, ama ni kuambia umeambiwa watoto si wangu, ama mimi ni maid wa watoto wa gani?
Ati umezaa?
Tulienda kwa babake. Babake akasema ati since huyu anajuana na yeye, yes. Akasema huyu ni mkubwa, haezi huyu haezi olewa, haezi oa huyu. Then wakasema agreement imekiwe, then tuolewe mimi na yeye.
Muoane nyinyi wawili.
E, tuoane mimi na yeye.
So aache huyu, aje Stella juu Stella ni mkubwa.
Ache Stella juu Stella ni mkubwa. Usiniangalie hivyo. Ache Stella juu Stella ati ni mkubwa, then anioe mimi.
Mimi nilisema.
Ehe. Baba, unataka kukata tulikuwa na wewe tukisema.
Mzee, mbona unajifanya?
Aki una
Kana saa hii. Kana saa hii. Mbele ya kila
No, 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 no.
Kana.
Hello hello guys, manze welcome to Msafiree Show guys, kama kawa kama mjua kwa tunafaa, tujua kenye tunafanya kesho. Unajua tumetafuta Makena manze sister ya Stella, alafu pia tumetafuta Angie, unaelewa? So unajua mnakumbuka Angie ndio ule walipatikana na Ronny kwa bed ya Stella, unaelewa? Yeah. So, uko aje kwanza?
Niko fiti and I wanted to say sorry to baba over here juu the other time tulikuwa hapa nilijam na nikaenda nikachukua watoi na hasira, so but I've heard mama hakuwa na feel poor since then, so my apologies. Haikuwa ina meant to happen, but ni vile vitu zili happen tu ikabidi nimechukua watoto wangu na hasira, so sorry about that. But as for me, for now niko cool kiasi, although still hatujapata majibu za maswali kadhaa, na ndo maana na keep kurudi hapa, yeah, 'cause kuna so many questions ziko in the box tunafaa ku unwrap.
Haya. Uko sawa?
Eh, niko sawa kabisa. Yeah.
Oh, sawa. So mzae, unajua huyu?
Ya, nimekuwa nikimwona, namjua.
Huyu ni nani sasa?
Huyu ni yule maid amekuwa akija kuangalia watoto.
Huyu ni maid.
Huyu ni maid.
Mimi ni maid. Okay, unajua ni kama labda nioni vizuri. Baba, mimi ni maid.
Wewe ni maid.
Maid wa kuangalia watoto wa nani?
Umekuwa Watoto ambao waliachwa na rafiki wa my son hapa.
Mimi.
Wewe.
Okay, watoto wako na mimi ama watoto wanaangalia ni watoto wa nani, Ronny? What is he talking about?
No, my dad amesema we ni maid. Sasa labda dad.
Okay, baba umeambiwa na nani mimi ni maid?
Okay,
Oh, okay, nafanya kazi ya maid wapi?
Maid ndio anaangalia watoto.
Naangalia watoto wa nani?
Hao wa rafiki wa my son ambaye aliaga ambao wako hapa na mimi.
There is no kids I'm looking after. Mi hakuna mtoto mwingine naangalia kama si wangu.
Sio uje kuangalia.
Mi niko tu na watoto Kuangalia watoto wapi?
Sasa wewe ukiendanga kwa kina Ronny kuangalia watoto, so baba Ronny hajaijua wewe ndio bi Ronny?
Unajua mnanishtua na stories kila siku, so now mimi nimeturn out kukuwa maid wa watoto wangu ama what is not going on?
Excuse me. Bibi ni yule ambaye nilisema, bibi ni yule ambaye amelipwa mahari. Nimepeleka mahari kwao. Nimepeleka mahari kwenu.
So the fact that sijalipiwa mahari ndo mimi nakuwa ni maid wa watoto wangu.
The fact that hujalipiwa mahari inamaanisha kwamba wewe si bibi.
Mimi ni maid sasa.
Exactly.
Maid wa watoto wa nani? Wangu. Watoto nimezaa. Okay, ni kujifanya unajifanya si watoto si wangu, ama ni kuambia umeambiwa watoto si wangu, ama mimi ni maid wa watoto wa gani?
Ati umezaa? Si uliniambia watoto.
Dad. Mambo iko hivi. Unajua pia lazima nikuelezee ndio uelewe.
Ah.
Yeye tulipatana na yeye huko Nairobi. Tukapatana na yeye na ikakuwa that anaangalia watoto, lakini pia niko na yeye, tulitembea mahali na niko na yeye.
Kama rafiki, kama rafiki, right?
Niko na yeye.
Ah, kama rafiki.
Kama rafiki.
Can you dude be straightforward? Ni mimi naangalia watoto wa nani?
No, but naelezea.
Watoto wa Okay.
Naelezea. Relax, naelezea.
Endelea kuelezea.
Dad,
Tulipatana mimi na wewe Nairobi tukaanza kulea kuangalia watoto wa nani?
Huyo ndio bwana ulikuwa unapigania.
Watoto wa nani tunalea?
I am explaining.
Okay, endelea kuexplain.
Nataka kuexplain.
Wewe ndio uliambia baba yako huyu ni maid analea watoto.
Bro.
Analea watoto. Huyu ndiye alikuambia.
I want to get what is going on because mimi si understand. Nalea watoto wa nani? Tulipatana Nairobi tukaagree kulea watoto wa nani?
That's the man you were fighting for.
Who's Maid mugani?
Watoto wa maid.
Okay, hebu achana na Roy aeleze kwa hata mimi nataka kusikia ni
Aya, so before aendelee, unajua na ule? Umeiona ule?
Huyu.
Mrefu, pengine kama nimemuona muda mrefu sana, pengine sidhani kama nimewahi muona, pengine nikifikiria tu.
Baba kweli.
Haya. Wewe umewahi muona?
Nimekuona, si nimekuona lini mwisho? Like hata months hazijapita kama tujaonana. Tumeonana lini mwisho? Ulinipeleka lini kwenu?
Dad, huyu ametembea tembea home.
Oh,
Ametembea hapo home, nimekuja na yeye.
Oh, ametembea tembea home. Okay.
Nimekuja na yeye hapo na yeye ndio nimetembea naye home kama rafiki ya at least
Oh.
Rafiki ya nani?
at least.
Kwani uko na marafiki wangapi unapelekanga home?
Rafiki.
Kama rafiki yako.
Unakuwa na marafiki wangapi unapeleka home?
Yani
Huyu ndio kwako saizi ni rafiki, si ndio?
Unajua bro,
Huyu ndio mwanaume mlikuwa mnafaitia. Okay?
Changanyi.
Because yeye tumetoka kwa maid sasa, yeye sasa huyu sasa
Bro, be honest. Sema huyu ni bibi yako, umezaa naye watoto wawili. Wacha kuambia baba yako eti ni beshte yako.
Mambo ya bibi ndio excuse me, nimesema mambo ya bibi nilikataa. Mabibi nilikataa. Bibi lazima awe amelipwa mahari.
Bro, my dad mwenyewe amesema bibi ni yule amelipiwa mahari. Dad, huyu vile nilikuwa nakuelezea, unajua nilikuwa cut short.
Mambo mengine-
Huyu dad nilipatana na yeye na tukaoana. Kuna vile watu wanaweza oana bila mahari. Unaona?
Oh, inafanyika siku hizi.
Shinda nikisema kutoka mwanzo.
Wanaweza patana, wanaweza oana. So ndo nakaa na yeye na hao watoto tulipata na yeye.
Mlipatana yeye?
Mbona ulikuwa unamdanganya ni maid?
Mimi uliniambia
Dad, unajua wakati hiyo mambo ilikuwa mingi.
Hata juu umemuona ndio umeanza kusema ukweli.
Na sasa dad, vile mambo sasa iko live hapa, lazima nikwambie ndio kusikuwe na wasiwasi. Unaona? Alafu pia tena kelele ni mingi, dad anajaribu kuituliza.
So all along nimekuwa unataka kuniambia nimekuwa nikienda kwenyu babako anafikiria ati mimi ni maid?
Hapo ndipo.
What if nikuambie it's a big lie? Na nikikwambia it's a very big lie, what makes you think babako ajui mimi ni bibi yako? Na what makes you think babako ajui hata tulifanya harusi?
Ah, mimi maharusi nilisikia.
You think huyu ajui
Mambo harusi nilisikia
Kwani harusi haikufanyika kwako?
Ah, Sijui ilifanyika wapi, nilisikia tu rumors.
Ilifanyika wapi?
Hawakuattend harusi. But what makes you think your father doesn't know we did a wedding?
Sasa unajua kama dad, wewe unajua unajua ya kwamba huyu amekuwa akichunga watoto.
Hawa wawili ni pretenders vibaya sana. You better start talking the truth size.
Mambo ya harusi
Siyafahamu kabisa mambo harusi, najua amekuwa kuja nyumbani.
Lakini ilifanyika.
Ilifanyika.
Kwani harusi mlifanyia wapi?
Ilifanyika. Ilifanyika.
Nilisikia kwa mbali huko.
Wana argue nini? Cause he definitely know. Huyu anajua tulifanya harusi. Hawajui tulifanyaje harusi na they know my parents.
Alafu mzae anasema eti Ronny na huyu walikuwa wanafanya kazi pamoja ya kulipana sijui akilala na huyu.
Mauongo tupu.
Umeelewa?
Uongo tupu.
Watuambie nani hypocrite between the two of them.
Aya.
Ukweli useme ni gani? Tumesikia story nyingi sana.
Mzae
Wanajuana na wazazi wangu. Itakuwaje hawajui tulifanya harusi?
Ulianza na kusema ni msichana wa kinyozi.
Sasa tena mimi ni maid.
Ukiexplain ati ni masseur.
Yeye
Saa hii mumesema alikuwa maid. Juzi mkaniambia ati alisema lazima aowe Makena. Saa hii mnasema ati oh, hamjua.
Yeye the truth. Si ndio the truth that nimekuelezea. Nimekuelezea yeye, nimekuelezea that watoto tulipata na yeye. Watoto tulipata na yeye.
As friends, kama marafiki.
Tulipatana na yeye. Na harusi ilifanyika.
Uko na marafiki wengi, uko na marafiki na marafiki tu. Kila mtu ni rafiki, kila mtu ni rafiki. What do you mean kila mtu ni rafiki? Mimi umesema mimi ni rafiki yako.
Makena, anyone can be your friend. You're also
Wapi? Wapi?
Pole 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 pole.
Basi unapenda marafiki, friendly.
Peleka kijana pole pole.
Mr. Friendly, I guess.
Nimesema
Makena, you also raising your voice at me. Surely.
Nataka useme ukweli.
Surely.
Ile siku yenye huyo alikupeleka kwa wazazi wake, baba yake ako hapa. Mliongea na baba yake?
Mhm. Hadi na mama Babake aliniambia na nasema ukweli mtupu.
Baba yake alikuambia nini?
Juu ni kama unadanganya kila kitu hapa ni friend friend friend.
Wewe sema tu ukweli.
Nasema ukweli mtupu. Tulienda kwa babake, babake akasema ati since huyu anajuana na yeye, yes. Akasema huyu ni mkubwa, haezi huyu haezi olewa, haezi oa huyu. Then wakasema agreement imekiwe, then tuolewe mimi na yeye.
Muoane nyinyi wawili.
Tuoane mimi na yeye.
So ache huyu, ache Stella juu Stella ni mkubwa.
Ache Stella juu Stella ni mkubwa. Usiniangalie hivyo. Ache Stella juu Stella ati ni mkubwa, then anioe mimi.
Mimi nilisema.
Ehe. Baba unataka kukataa tulikuwa na wewe tukisema.
Mzee, mbona unajifanya?
Aki
Kana saa hii. Kana saa hii. Mbele ya
No, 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 no.
Kana.
Mzee, umebaki.
Baba mzima.
Mimi ukija nilikuja tu umekuja tu mna Wewe ndio rafiki wa my son hivyo.
Hadi Tukalisha chini ukatuambia hakuna Hakutuambia as friends.
as friends, as friends.
Hadi huyo akamwambia tuko pamoja.
Mko pamoja kama marafiki.
Hakuna.
Wow. Ile time alikuambia mimi na yeye tumeachana. Thank you. That confirms I am not insane. Shut the fuck up. I'm talking. I said shut the fuck up, nigga.
Usijaribu kutukana kijana wangu. Excuse me. Usijaribu kabisa.
Kwa sababu yeye ameshinda kinitusi tangu juzi. Hey, lazima niongee pia mimi.
Ni reason gani ilifanya ukaambia baba yako huyu ni maid na ndio bibi yako? Mwenye mwezaa na yeye watoto. Reason ni gani?
Ndio Joel umeniambia bibi ni yule mwenye umelipia mahari.
Exactly.
Ndio maana yeye mimi nilimleta, yeye nilimleta kama maid.
Kama maid.
Juu hatujalipa mahari huko.
Okay.
That is the reason, bro. Hiyo ndio reason.
So watoto wenye nalea juu mimi ni maid sasa. Watoto nilikuwa nalea watoto wa nani?
No, but hujalipia mahari.
Ni sawa.
So kama hajalipiwa mahari ni maid.
Mimi ni maid to my own kids. Okay, wewe uliambia babako watoto ni wa nani naangalia?
Kama mahari haijatoka, unajua bro, mimi na side na my dad vile amesema. Unaona? Kama mahari ijatoka, na hiyo ni culture yetu. Dada ama
Is our culture. So long as mtu hajalipiwa mahari, huyo si bibi. Na lazima mjue hivyo, si bibi.
Iko kwa culture.
Yes.
Sasa yeye amekuja kama maid because now mambo yangu na yake si kwa mali amelipiwa mahari. Hajalipiwa mahari.
So ni maid sasa.
Hii ni maid.
Hadi uongo inafanya unastama.
Hivyo ndo watu kuwa maid. Watoto kuwa mtu hukuwa maid kwa sababu amezaa na hajalipiwa mahari.
Amekuwa
Sijaribu tafadhali. Sijaribu.
Yes, ameshinda hapa akitutukana. Kwanza mimi
nakupea respect. The only reason nakupea respect ni juu tuko mbele ya watu. You and I know, mimi na wewe respect ilisha kitambo.
No, but hauwezi uongelesha my dad like that.
Ilisha kitambo.
Hapana.
Na ndio maana nimekuuliza what makes you think, ndio maana nimekuuliza hivi, what makes you think uko very wise ati unafikiria babako ajui mimi na wewe tumeoana? So you went to fool yourself, eh? Ati mimi ni sasa nimekuwa maid na kulelea watoto is a maid. My own kids.
My dad hapa ametuambia culture ndio tutafuata. Na mimi nafuata kitu. Mimi nafuata kitu my dad, nafuata kitu my dad amesema.
Then you are a very stupid boy.
Basi pia babako ni muongo.
Usiite muongo tafadhali.
Wewe ni muongo.
Sisi lazima mtu alipe mahari kihalali ndio awe ameolewa. Hivyo tu. Bila mahari ni mchezo tunafanya.
Mnafaana hivyo vile mko juu mmejaa tu uongo. Haieleweki.
Sasa mzae.
Kustama juu tu au mna kusema ingine.
Mzae.
Juu ya pesa.
Tumeona unajifanya. Unajifanya hapa.
Kwa nini?
Juu hata
Vipi?
Hakuna kitu mbaba.
Mbona uliambia huyu eti aolewe na kijana yako waachane na huyu juu huyu ni mkubwa?
Alafu ako hapa anakataa. Anakataa na alitukalisha tu hivi.
Mbona
bro?
Bro,
acha baba yako ajibu. Tujibu.
Ati nilimwambia
uliambia huyu aolewe na huyu aachane na huyu juu huyu ni mkubwa.
Nilimwambia, mimi sikumwambia aolewe na huyu.
Uliniambia, unadanganya aje? Unadanganya
Hiyo ni yake, sikumwambia.
I'm telling you this, Msafiri. I wish hii kitu inge happen huko behind kwenye hata nobody will view. Ikuwe ni wewe tu na uone hivi vitu angeropoka akuambie saa hizi. Unaona sasa hivi anajifanya. Unaona sasa hivi anajifanya hakuna kitu anajua, zile vitu angeropoka ungeamini saa hii.
Hapana, my dad ameweka kila kitu iko clear.
Clear kabisa.
Kila kitu iko clear.
Kujiharibia jina, na jina iliharibika kitambo.
Hakuna kitu tafanyika. Hakuna kitu tafanyika behind. Kila kitu iko live. Inafanyika behind kwa nini? Inafanyika behind kwa nini? Kila kitu iko live.
Mbona nataka kufichia jina yake?
Hapa hakuna bibi.
Hakuna
mtu amepelekwa mahari hapa.
Sawa, hakuna bibi, lakini kitu ya the bottom line is you guys are lying. Both of you mnafaana. Mnafaana na hiyo uongo yenu. Ukweli hapa si wamekuja? Si wamekuja, nimekuambia tu vile nilisema ndio vile wameongea. Tumepata, wametupata hapa. So mimi si mwendo wazimu. Kenya nimekuambia ni ukweli.
Tega masikio unisikilize.
Nyinyi mnadanganya.
Mimi nilisema vizuri, bibi ni yule ambaye amefanya nini?
Sawa, hatukatai. Hatukatai story ya mahari, sawa.
Hata kwetu nani ajui sasa?
Mahari sawa, hiyo ni sawa.
Fanya mambo na mlinihusisha. Mliniambia mnafanya.
Tulikuja kukutembelea. Ndio tukianza, ndio tuanze hii maisha
kwako kama marafiki zangu. Na yeye nimekuambia ile role kila mtu. For example nimekuambia yeye nimekuelezea ile
sababu hapa tutasaidiana.
Unaona?
Hapa hatuwezi saidiana hapa. Hapa tutarudi hivi. Hii ni mchezo tunacheza, tuna dance tu. Hebu daktari akuja kwa sababu hii ni nini tunafanya?
Na tumesema mbele vile nimesema hivi walikuwa bibi na bwana, but mnasema mimi mnasema kinyozi.
Whether daktari anakuja ama akuje, Stella, hakuna property unapata. Hakuna kitu unapata.
Bibi na bwana toa hapo. Toa mambo ya bibi na bwana hapo.
Wewe unajifanya ni mzuri, umetulia.
Bibi na bwana toa.
Sasa whether you like it or not, niko kwa jina za nani? This is a ring. Eh? My ID is written his name. Not even my surname. Jina yake ndio imeandikwa. So whether you like it or not, the better the early utakubali the better. And thunder fire you there. Unashinda ukilialia mahari mahari mahari.
Huyu ndio bwana mlikuwa mnafaitia juzi.
Unajua kwetu mpaka chini ya kitanda na bado unashinda ukiimba imba mahari mahari mahari.
Sahi kimeumana. Daktari, tusaidie.
Mahari lazima ilipe. Huo ni urafiki tu, urafiki tu.
Mi mnirudishie vitu zangu please. Ebu let's call the doctor.
Hakuna Gani unarudishiwa?
Vitu gani?
Gani unarudishiwa?
Kila kitu
Hakuna kitu ambayo inarudi. Hakuna Hakuna inarudi.
Anataka arudishiwe vitu gani? Hakuna kitu kama hiyo.
Hakuna kinarudishiwa.
Mtarudisha mpende msipende.
Kuna vitu mnafanya na kijana yako na tunataka tujue ukweli uko wapi.
Mtake msitake.
Kuna vitu tu mnaendeleza na kijana yako zenye sisi hatujui. Wacha tulete daktari. Unajua unajifanya umenyamaza hapa, but kuna mambo unaendeleza yenye sisi hatujui.
Ile nimesema kutoka mwanzo hapa kuna mpango.
Wananishtua sana.
Kweli tunasema.
Wananishtua ndio maana wananishtua tu.
Unashtuka nini? Unashtuka nini? Hakuna kitu nashtuka. Kama yangu umekataa na ulitukalisha wewe na bibi yako na huyu, lakini umekataa katakata.
Kama marafiki, si kama bibi na bwana.
Baba, niko na swali. Bibi yako yani mama angekuwa hapa leo, ungeongea hivi vile unaongea?
Ningeongea hivyo.
Mbele yake
Ningeongea hivyo tu. Kwani nini kingefanya siongee hivyo?
Ungedanganya. Wewe tunajua she can never support you. She can never support you.
Wachana na hiyo, hata tutamsumbua. We, leta daktari tumalizane na story. Yao wanatuchezea akili.
Acha leta daktari, si ndio?
Wanatuletea
Nilikwambia bro, yeye kazi yake ni kuweka mapua kwa pilipili. Kuweka mapua kwa pilipili because yeye kwa nini anataka tena kuhusisha my mom? Na already my dad ako hapa. Bro, hapana.
Mahari hairudi.
Hivyo juu najua mbele ya bibi yake haezi danganya. Ndio nimesema hata hatutafanya hivyo juu hii dance itaendelea. So daktari akuje.
Whether daktari akuje asikuje, there's nothing huyu anapata.
Hakuna mali unapata. Hakuna mali inarudi.
Hakuna mali inarudi.
Hakuna mali inarudi.
Kabisa, si ndio?
Hakuna.
Huyu amekuweka vizuri, unakula vizuri. Watu wanatamani maisha yako.
Mali ni yake. Mbona tena mtu mwingine achukue mali iko kwa jina la nani?
Yangu.
Sawa, we are okay.
Mali ni yangu.
Tuko sawa, we are okay.
Haya. Sawa. Tunaweza daktari, si ndio?
You two are very wicked.
Please.
Nyinyi waongo.
Let's have the doctor.
Sisi tuko sawa. Tuko sawa.
Usituite waongo tafadhali.
Sawa. Sawa. Acha tulete daktari.